Ninazo.
Tulikuwa tunajiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Azam kutokana na quality yao, na mpaka jana tulikuwa na malengo ya kucheza mechi kiungwana, tucheze mechi umfunge mtu 1-0, 2-1, lakini kwa bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini ya kistuli, alisema miguu ya
Feisal,
Kistuli, eh.
kistuli. Ile kauli kiukweli ilitushtua.
mpige picha wewe, mpige picha
Tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri?
amalize
Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya vistuli? Kwa hiyo tulipokuja leo tuliacha ule uungwana Avic Town. Leo tulikuja kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji.
mauaji,
Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema.
Ndio.
Wakatufunga. Baada ya kutufunga yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake wanatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka.
anatubaishia. Ehe, ndio ndio ndio, kautaka mtoto kautaka, ndio.
Ndio. Bwana, mtoto kafanyaje? Tukampatia. Tukampatia vizuri kabisa.
Tukampa tena mguu wa mninga, miguu minne mninga.
Chuma nne safi. Chuma nne safi mbao ya mninga.
Mbao ya mninga.
Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara. Yanga Afrika.
Kabisa kabisa.
Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine akachukua nne leo.
Ehe, sawa.
Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana. Basi.
Alisemaji wao walisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Kila mtu abaki kwenye nafasi yake.
Na tumemuonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaigiza tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji.
Kabisa kabisa.
Tukawa tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya.
Ni waigizaji.
Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy.
Yanga.
Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe, upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kata mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki hii
Moja tu, moja tu.
Kesho nikaamke na bango pale pale rangi tatu.
Mama mama mama.
Karibu na kwao.
Yaani ilibaki hii. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1.
Mabango.
Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana unajua Azam miaka yote wanatuzoea zoea kwa sababu bango hawajaliona.
Nne zinatosha hizo.
Kwa hiyo leo tutaka tuwasetie mpango watu wapekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na hawa Msimbazi nao walione. Ili heshima iwepo.
Walione.
Mungu awaokoa.
Jamaika, Jamaika.
Sasa hii moja iliyobakia hii.
Wajukuu wa Bob Marley, wajukuu wa Bob Marley.
Wakija tena kwenye ligi na akili hizo sio kijana sasa hivi bango itaenda pale Chamazi.
Ali ugomvi wa Diarra na Feisal bado hujaisha.
Hakuna ugomvi kaka, hakuna ugomvi wote shehe. Hakuna ugomvi.
Ama nyie ndo hamjamsamehe.
Sisi hatuna shida naye. Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yote aliyo kwenye timu yetu. Ila ukiutaka tutakupa.
Mtoto kautaka.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu yote. Ila mtu akiutaka tunampa na anaupata.
Anaupata.
Wewe kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto kautaka.
Kafunga goli moja akautaka. Yaani umekuja mbele ya wananchi karibia elfu ngapi unajua unakuja unatukatia miuno sisi.
Miuno.
Halo.
Alice kwenye namna ya kushangilia goli.
Ndio tupige miuno sisi.
Miuno.
Miuno.
Kama ile shangilia ya Mayele alivyokuwa
Tukasema kama miuno imo, twende kwenye miuno. Kwamba ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ya Zuchu.
Mtoto kautaka.
Sasa mwenyekiti wa kafu jana Feisal alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa. Na yeye hajatuheshimu sisi.
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni ule bwana mdogo aliyesema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip. Tukasema hawa nani kawapa jeuri ambayo wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli. Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa, alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inakutana nani.
Sasa kwenye jezi ndio uso. Sawa sawa. Ali, kwa namna mlivyotumika kwenye
Ali
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri. Simuona msimu huu Korona nyani lipo hapa. Wajiangalie msimu ujao utakuwa wao. Kama watakuwa wao nidhamu, msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa, Ali inazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo timu yenu inatumika kabla ya ligi kuanza. Wachezaji wanaweza kuwa wana fatigue.
Mjomba, nina maiki tatu hapa.
Kama management ya Young Africans technically msha kuliona hilo?
Haya, wasiotumika wakoje? Sisi tunaotumika tunafatiki.
Anyi upande wa kule ndo hakuna watu wengi.
Anayetumika
Ndio waulize wao sasa anatumika yukoje?
Ndio hao bilioni 7.
Kosi la bilioni 7 umeliona?
Tatu nne wa Korinto, nani aliyowatuma?
Ndio hao bilioni 7 hawatumiki. Haya, waendelee kutumika. Sisi kaka, tulivyokwenda South Africa tulihakikisha tunapata mazoezi kweli.
Na
Yaani unatafuta timu ambayo ina uwezo kweli, timu kweli. Augsburg tumecheza na Galaxy, tumecheza na Kaizer, timu kweli ambayo zinatupima kweli. Sisi hatukwenda kucheza mechi na wahudumu wa hoteli alafu mnajifungia hivi. Umeelewa bwana? Mnacheza mechi dakika 10, mnaenda kula kidogo kachori, mnaenda kuendelea mechi. Tulikataa mambo hayo.
vipindi vitatu,
Mechi inaisha, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, cha tano, tukasema tujiandae vizuri.
picha tatu.
Bana, msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee, tuendelee.
Mwananchi afokewi.
Tuendelee.
Tuendelee.
Una haki ya kuongea baba. Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu sio wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo zinatuchekesha.
Kabisa kabisa. Utaendelea kucheka.
Wao kucheka utaendelea kucheka.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunazocheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari
Wale wajukuu wa Bob Marley.
tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea mfungwa moja. Sio kicheko hicho?
Kweli hicho ni kicheko.
Sio kicheko?
Swali
Kicheko.
Hebu tuwacheke kidogo.
Wajukuu wa Bob Marley hao.
Haya, wakaja hawa wauza ukwaju. Eti tunaenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho? Wacheke na wao. Vitu vinachekesha wenyewe.
sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi yule.
Tunaanza na Vitalo na tumewambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League.
Ndio.
Lakini hatua hii hatuwezi kwenda kwa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha, tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tutambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi. Kwa sababu sasa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo muda au kiungo abuya.
Dozi.
Lakini pia mbele inaamua sasa upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi hivi anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Sindano hii. Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza Bongo hapa.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Ku Champions League hamna mnyonge.
Si ndo Azam mmecheza naye leo?
Huyu mteremko naye. Huyu Azam na yeye, yani na watu tunamsihi sana huko anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya maswala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna alitoa ahadi leo?
Siku hizi Ali, siku hizi umekuwa makini na ahadi.
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi.
Hispania
Maana juzi ndo msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo.
ameisha
Kwa sababu utakuwa unatuvunjia heshima. Atakayeichanganya sasa hivi, si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha.
Mhm.
Na kama unaweka mke tutachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni, si unachukua upande wa kikeni tunaondoka nao.
wote.
Watakuja wananchi wote.
Sawa,
Kwa mtu ajichanganye.
inazungumzwa sana. Ukichukua ngao ya jamii, msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii Tanga.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe unataja timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anaambia naombeni striker. Inayoingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao.
Si gambling.
Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine.
Si gambling usajili.
Mimi nakwambia tusipokuwa makini. Mimi nikaenda saluni nikaweka vidredi kidogo tu.
Unasajiliwa.
Kidogo tu vidredi. Mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, alafu nakichukua kama nini? Nachukua afu siendi.
Kama nani? Kama nani? Kicheko kwanza. Kama nani nani?
Mtu acheke tena mara safari. Bwana waandishi, nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali.
Mm.
Na hii niliwaambia muda mrefu.
Mhm.
Wako wasemaji nchi hii wana mikosi, wana gundu, wana nuksi kweli kweli.
Ndio. Mhm. Mm.
Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu.
Wakina nani hao?
Wanajijua. Kwa mfano, mtu kama Zaka za kazi, Yaani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza kombe inaitwa choo sijui nini Rwanda.
Rwanda kule.
Tengeneza kombe la silisili wamelibeba eti. Haya alikuwa tu ala tu yaani kombe haina hata lishabomoka tayari nasikia.
Si kama ile la Toyota.
Amekaa siku lishabomoka tayari.
Si kama ile la Toyota.
Makombe ndo Toyota fa mchezo, mbona medali mpaka leo inatamba hii.
Umekuja nazo mbili.
Mbili hizi hapa mbili. Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari medali. Dube unajua aliwaambia natoka anafuata medali hizi hapa. Kachukua tayari mbili. Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko. Ah, sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia mtu wewe toka utazeeka huko.
Nani inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambia aje.
Hey! Au uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Sasa jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze.
Lakini kweli
Sio kila jambo ukiliona unalisema, eh?
hebu.
Adolf nani? Adolf. Adolf. Dube kuna mtu anamwambia leo, toka huko mdogo wangu utazeekea huko. Na hamna cha maana.